Na mtazamaji wa Faruku Online TV, hapa ni tawi la Mji Mkongwe Mikindani lilopo hapa manispaa Mtwara Mikindani, ambapo leo hii mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba wamekutana hapa kwa ajili ya kuomba dua kwa marehemu, hasa ni kuelekea kwenye Simba Day, siku ya Simba kwa siku ya tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Na hii ni utamaduni wa kila mwaka, mashabiki hao wanakutana sehemu moja na kuomba dua, na hii pia inawafanya basi kuwa na utamaduni wa mara kwa mara. Faruku Online TV pia imetembelea eneo hili na kuweza kushuhudia kile ambacho kimefanyika, kwa kiasi gani dua hii imeweza kupokelewa, lakini pia kuwaombea wale ambao tayari tumekwisha watangulia.
اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. نعم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها واسكنها في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. نعم. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة.
Mara baada ya dua hii basi tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viongozi pamoja na mashabiki wa Simba kutoka tawi la Mji Mkongwe Mikindani. Je, kwa kiasi gani wamehamasika na kukutana hapa na kuweza kuomba dua hii?
Kwa majina naitwa Hamza Hamisi Mkwawa, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Mji Mkongwe Mikindani. Awali yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha hapa sisi wote wana Simba wa Mji Mkongwe Mikindani tukiwa na afya tele, na pia kuweza kutimiza malengo letu ya tawi letu la Mji Mkongwe Mikindani, kwa sababu tuna utaratibu wa kufanya dua kila mwaka. Sisi matarajio yetu kwa msimu huu ni kufanya vizuri. Ukiangalia Simba Sports Club, ukianzia makao makuu kule, wamefanya setup ya viongozi ambao tunawakusudia. Ukimwangalia kama Bi Barbara Gonzalez ni kiongozi mzuri ambaye ametupatia mataji misimu minne. Kwa hiyo kurudi kwake katika timu yetu ya Simba Sports Club tuna matarajio makubwa kufanya vizuri kimataifa na ndani ya ligi. Hivyo matarajio yetu sisi kama wana Simba Sports Club wa tawi la Mji Mkongwe Mikindani ni kunguruma kama anavyonguruma Simba, hakuna vingine, ni ubaya ubwela, ubaya ubwela season 2 kama tulivyoishia mwaka jana, mwaka huu tunaendeleza pale. Simba nguvu moja.
Kwa majina naitwa Marami Ahmadi maarufu kama Kasuku, ni katibu wa tawi la Mji Mkongwe Mikindani la Simba. Hapa leo tulikuwa na hafla ya dua kwa ajili ya kukaribisha msimu mpya wa 25-26 kwa malengo ya kwamba tunaitakia timu yetu heri kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri katika msimu mpya. Hivyo basi tulikuwa na utaratibu wa dua, lakini pia kesho asubuhi tutakuwa na utaratibu wa kwenda kufanya usafi kwenye zahanati yetu hapa Mikindani kwa ajili ya kwenda kuwalaki na kuwatakia heri na kuwaangalia wagonjwa na kuwapa chochote tutakachokuwa tumebarikiwa. Lakini pia kutakuwa na zoezi la damu salama, kwa hiyo tutajitolea kutoa damu pale. Hivyo kama katibu nawahimiza na nawashauri na pia nawaomba wana Simba na wadau wote wa Simba waje tushirikiane kwenye hili ili twende tukaikamilishe ile kauli yetu ya Simba nguvu moja. Kwa hivyo sasa, baada ya kuzungumza haya, nitoe shukrani za dhati juu ya uongozi wote wa tawi la Mji Mkongwe Mikindani na pamoja na wale wote ambao wamekuja kutukuta siku ya leo. Matarajio ya msimu huu kulingana na wawekezaji wetu jinsi walivyowekeza juu ya timu yetu, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kufanikisha yale ambayo tuliyakosa kwa miaka 5 iliyopita, hususan mataji yote, tukianza na ngao ya hisani. Natarajia Mwenyezi Mungu akitujalia tunaanza kuchukua ngao ya hisani, lakini pia ligi kuu, na tunaenda kufanya vizuri zaidi klabu bingwa.
Kwa jina naitwa Mwanya Mkoloma, ni msemaji wa tawi la Mji Mkongwe Mikindani. Leo tulikuwa na dua kama ilivyo kawaida yetu. Tawi letu la Mji Mkongwe huwa kila mwaka inapofikia kwenye msimu mpya na Simba inapoelekea kwenye Simba Day, basi huwa tunafanya dua, tunakumbuka wazee wetu ambao ni wale wanachama wapenzi wa timu ya Simba. Lakini pia tuna tukio lingine ambalo litafanyika tarehe 10 La usafi pale kituo cha afya cha Mikindani, na kwa hiyo pia tutakuwa na chochote kidogo ambacho tutakuwa nacho kuweza kuwasaidia pale au kutoa mchango wetu kwa wale wagonjwa ambao watakuwepo pale kwenye kituo cha afya cha Mikindani. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kama msemaji nihamasishe kwa tukutane kwa wingi pale kituo cha afya tarehe 10 asubuhi saa 12 ili tukafanye jambo letu na tuwakilishe kama Simba, lakini pia tuitakie kila laheri Simba kuelekea kwenye Simba Day tarehe 10, na msimu huu kila kitu kiwe sawa na amani, makombe yote tunaenda kuchukua safari hii. Hii itakuwa imekaliliwa na iandikwe kabisa kuwa nilisema safari hii tunachukua kila kitu. Asante.
Kwa majina naitwa Abdalla Sani Mpwago, ni mkazi wa Mikindani. Tulikuwa kwenye dua ya Simba Sport Club kuwakumbuka wazee wetu ambao wametangulia mbele za haki, ni wazee wa Simba Sport Club. Kwanza nafurahi sana na jambo ambalo tunafanya Simba Sport Club wa Mikindani. Kwanza kuwakumbuka wazee na vile kuwaombea dua wazee wetu na wachezaji wetu wanavyoenda kwenye msimu mpya. Lakini pia tuna imani kubwa sana safari hii makombe yote yatakuwa ya kwetu, kwa tulivyosajili na ukubwa wa timu yetu ilivyozidi kuwa bora, na imani jambo kubwa kabisa litakuwa hilo la kuchukua makombe. Mimi ninapongeza sana viongozi wote wa tawi la Mji Mkongwe la Mikindani, wanapambana sana kuhakikisha kila mwaka tunafanya dua, na mwaka jana nakumbuka tulikuwa na watu wa Dar es Salaam tumefanya nao dua, na mwaka huu hapa lakini tumekosa nao kuwa na mawasiliano nao, lakini wamepata taarifa kwamba tunaendelea kufanya hii dua. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jambo hili.
Kutokea hapa tawi la Mji Mkongwe Mikindani, kwa mashabiki na wakereketwa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokea hapa mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Faruk mwana wa Ngonyani. Bye bye.